Ujambo mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba popote pale ulipo. Ni juma lingine tena tunakutana katika kipindi chetu, basi nikukaribishe ili uweze kuwa pamoja nasi kujua kile ambacho tumekuandalia leo hii katika kipindi hiki. Mimi ninayekualika kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana kuandaa kipindi hiki ambacho kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila, na leo kipindi chetu kinauangazia mkoa wa Shirika la Nyumba la Taifa Metropolitan. Mtazamaji, uliwahi kusikia jina hili, lakini ni kwa nini mkoa huu umeanzishwa hivi karibuni? Kumbuka hapo awali Shirika la Nyumba la Taifa katika jiji la Dar es Salaam ilikuwa na mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Upanga, mkoa wa Ilala na mkoa wa Temeke. Lakini sasa kuna mkoa wa Metropolitan. Kuzungumza pamoja nami, nimefika ofisini kwa meneja wa mkoa huu, ndugu Nistas Mvungi, ambaye ndiye tutakwenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mbalimbali ya usuo mkoa huu. Habari za wakati huu?
Salama kabisa, tupo vizuri.
Habari za kazi? Karibu sana katika kipindi chetu. Na kwa kuanza, labda tungemwambia mtazamaji wetu, tunapoitaja NHC Metropolitan tunataja kitu gani?
Tunaposema NHC Dar es Salaam Metropolitan, tunaongelea mkoa ambao upo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Huu ni mkoa ambao ulianzishwa kwa makusudi makubwa kuweza kupunguza matatizo ambayo yalikuwa yanashambulia mkoa wa Ilala na mkoa wa Upanga. Mkoa wa Upanga na mkoa wa Ilala ndio ambazo zilikuwa zinaendesha huduma zote za kutoa huduma ya nyumba pamoja na kukusanya kodi na kupangisha nyumba na kufanya maendeleo yote ya nyumba. Lakini ikaonekana kwamba kuna mzigo mkubwa ambao unashinda kubebeka, ambao ilikuwa ni madeni ya kodi pamoja na kushughulikia kero za wapangaji. Baada ya kuona kwamba hilo tatizo ni kubwa, ikabidi mkoa wa Ilala uweze kugawa katikati na mkoa wa Upanga ugawa katikati na kuanzisha mkoa mwingine mpya ambao unaitwa Dar es Salaam Metropolitan. Kwa Dar es Salaam Metropolitan, kwa nini jina hilo lilitokea? Lilitokea jina hilo kwa sababu ndipo ambapo senta ya kufanya biashara zote hapa mjini. Ni eneo ambalo magorofa yote makubwa ndipo alipo. Lakini pia eneo hili ambalo tunaliita Metropolitan ndipo ambapo wafanyabiashara wakubwa wote wapo, ndipo ambapo bandari yetu ya Dar es Salaam ipo, na ndipo ambapo majengo makubwa ya serikali pia yalikuwepo katika eneo hili, na ndipo ambapo ukitaka kufanya biashara ya kimaofisi inabidi ukae hapa mjini kati. Kwa hiyo kwa Kiswahili tunasema ndipo mjini kati mwa Dar es Salaam. Chochote unachokitaka katika mji wa Dar es Salaam utapata katika eneo la Dar es Salaam Metropolitan.
Kama hivyo ndivyo mkoa huu unazikusanya nyumba zipi ambazo mnaweza kuzihudumia katikati ya jiji la Dar es Salaam kama ambavyo umetueleza, ni maeneo yapi hasa?
Kwa sababu sisi tupo katikati ya jiji, huduma yetu kubwa ambayo tunaitoa hapa ni maeneo ya biashara. Tunatoa maofisi ya kutosha, tunatoa pia sehemu za kuendesha biashara za maduka, tunatoa sehemu baadhi tu ya makazi. Makazi sio mengi sana kwenye mkoa wetu kwa sababu eneo hili liko kibiashara zaidi na watu wanahitaji zaidi maofisi. Kwa kusema ni kwamba asilimia 95 ya nyumba zetu ni kwa ajili ya watu ambao wanataka maeneo kuendesha biashara hapa mjini kati.
Na tangu kuanzishwa kwa mkoa huu, labda ungemwambia mtazamaji wetu ulianzishwa lini, na baada ya kuanzishwa lile kusudio la uanzishwaji wa mkoa huu limeweza kufikiwa kwa kiasi gani?
Mkoa huu ulianzishwa tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021. Ndipo ambapo Dar es Salaam Metropolitan ilipozaliwa. Kwa sababu hiyo Dar es Salaam Metropolitan inafikisha mwaka mmoja mwezi huu wa 6. Tunapomaliza mwezi wa 6 tutakuwa tuna mwaka mmoja katika kuendesha biashara katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mkoa huu baada ya kuanzishwa, dhumuni lake tayari tumeanza kuliona linatekelezeka. Tumeweza kufanya kazi kubwa ya kupunguza madeni yaliyokuwepo katika mkoa huu. Mkoa huu kwa nyumba zake ambazo ulipewa, madeni ambayo yalikuwepo kwa wapangaji wetu ilikuwa ni bilioni 2.6. Tuliweza kukusanya kwa muda mfupi tu wa miezi 11 bilioni 1.4. Kwa hiyo kwa kukusanya bilioni 1.4 ina maana kwamba tumeweza kukidhi matakwa kuanzisha kwa mkoa huu hapa. Kwani ndipo umeanza na ndio uko mwaka wa kwanza, na mtoto huyu bado hajaanza kukimbia, bado anatambaa tambaa ili aweze kufikia malengo ambayo mkoa ulianzishwa.
Mtoto bado anaanza kutambaa tambaa ili aweze kufikia malengo ambayo yalikusudiwa na shirika kuanzisha mkoa huu wa Dar es Salaam Metropolitan. Lakini pamoja na hilo, kwa kiasi kikubwa wameweza kuhakikisha kukusanya kodi ambayo Inatokana na pango yaliyopo katika eneo hili la mjini hapa jijini Dar es Salaam. Lakini baada ya uanzishwaji wa mkoa huu sasa, unaonaje tofauti iliyopo kabla ambapo umesema umemegwa kutoka mkoa wa Upanga na mkoa wa Ilala na sasa wenyewe unajitegemea?
Tofauti kubwa katika mkoa huu ni kwamba hili eneo lilikuwa ni eneo korofi, ndio maana wakasema sasa tunaichukua zoni 1 pamoja na zoni 2 kutoka upande wa Ilala na upande wa Upanga. Haya ni maeneo ambayo yalikuwa kodi haikusanyiki. Kwa hiyo baada ya kuchukua maeneo ndipo sasa mkoa ukaambiwa sasa unatakiwa tuone maeneo nao sasa yanaweza kuwa rafiki kwa utendaji wa shirika la nyumba. Kwa hiyo maeneo yalivyochukuliwa yenyewe kwanza kama yenyewe yameweza kuwa na kodi ya 1.8 bilioni kwa mwezi. Bilioni 1.8 kwa mwezi sio pesa chache, ni pesa nyingi ambazo tunakusanya kila mwezi. Na kwa kuanza tu kwa mkoa wenyewe ambapo walikuwa wanaweza kukusanya katika maeneo haya asilimia 75 mpaka 85 ndio walikuwa makusanyo yake walikuwa wanaweza kufikia kwa mwezi. Lakini baada ya mkoa kuanzishwa na kupunguza majukumu makubwa kwa mkoa wa Upanga na mkoa wa Ilala, maeneo haya yalikuwa korofi, tunaweza sasa hivi kukusanya sio chini ya asilimia 100 kila mwezi. Na kwa muda ambao tumeweza kuendesha mkoa huo, kwa muda wa miezi 11 tumeweza kukusanya asilimia 100. Ina maana tumekusanya bilioni 21 kwa muda huo, ambapo ni sawa na asilimia 100 kwa makusanyo ya mkoa wetu mpya. Ukiangalia ni mafanikio makubwa kwa kodi tu ambazo tunazokusanya kuachana na madeni ambapo ni 1.4 bilioni. Kwa hiyo tumeweza sisi kwenda juu kwa makusanyo ya asilimia 100, ambapo zamani ilikuwa ni asilimia 75 mpaka 85 kwa eneo hilo ambalo ni korofi ambalo tumekabidhiwa. Kwa nini tunasema ile eneo ni korofi kidogo kwenye utendaji wa shirika la nyumba? Hapa ndipo ambapo mtu yote ambaye ni mjanja hapa Dar es Salaam atakuwepo. Mtu yote ambaye anajua sheria atakuwepo. Mtu yote ambaye anajua kudili na mataifa mengine kibiashara atakuwepo. Hawa watu kwanza wenyewe wana experience kubwa. Wanafanya biashara ambazo ni international, biashara za kimataifa. Wanahudumia bandari ya kwetu. Kwa hiyo kila unapofanya biashara na wao lazima uweze kuwa makini sana, kwa sababu wenyewe pia wanajua njia zipi za kupita za Kitanzania na za kimataifa. Kwa hiyo tunachojitahidi sisi ni kwamba tuwe tunafanya biashara zaidi badala ya kutumia nguvu zaidi, kwani wenzetu nao wanaona wanatembea nchi nyingine tofauti tofauti na sisi tuweze kufanana nao. Kwa sababu ya kusudio hilo la kuwa kibiashara zaidi, ndio maana tumefanikiwa kufika asilimia 100 kwenye makusanyo yetu na kuweza pia kukusanya 1.4 bilioni ambayo ni sawa na asilimia 53 madeni ambayo tuliweza kuyarithi kwenye mkoa huu hapa.
Imeonekana sasa kwa kiasi kikubwa mmeweza kufanikiwa, lakini unadhani ni mbinu zipi ambazo mmeweza kuzitumia? Kwa sababu kama tulivyokupata katika mazungumzo yako hapo awali, umesema eneo hili lilikuwa ni korofi, lakini bado wapangaji ni wale wale, watumiaji wa majengo ya biashara ni wale wale. Ni njia zipi ninyi ambazo mmeweza kuzitumia hadi kufikia kukusanya kiasi cha kodi kikubwa zaidi na kupita hata ile asilimia ambayo imekusudiwa?
Kwa sisi hapa tulivyoanza mkoa wetu, kwanza tuliweza kuandikia wateja wetu wote barua ya kuwataka kwamba sasa huu mkoa umeanzishwa na tunataka wote mlipe madeni yote ya kodi ambayo mlikuwa nayo. Na baada ya kuandikia barua wote, kuna ambao walitikia na ambao hawakuitikia. Kwa wale ambao hawakuitikia, tuliwapa notice ya kuvunja mkataba ya mwezi mmoja. Kwa mara ya kwanza mkoa huu tulitoa notice 857. 857 kati ya wapangaji wetu ni 3034. Kwa hiyo wapangaji 857 walipewa notice ya kuvunja mkataba kwa sababu ya madeni. Na zile notice zilikuwa ni notice endelevu. Kwa nini nasema notice endelevu? Ni kwamba tukipata notice kwamba mwezi wa 7 mwaka jana 2021, ile notice ilikuwa haikomi kwa siku 30. Yule ambaye alishindwa kulipa kodi alikuwa anaruhusiwa kuomba kulipa kodi katika awamu, na katika hizo awamu hawezi kumaliza kulipa deni lote. Kwa hiyo walioomba kulipa kwa awamu turuhisha zile notice kwa maandiko ya mteja pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo wateja wale ambao walikubali kuendelea kulipa kwa awamu na wakawa wanalipa deni pamoja na kodi tuliwaacha. Na hawa wengi wameenda miezi 6, mwaka mmoja, na wengine wameenda mpaka miaka 2, ambao wengine bado tuko nao. Lakini tulikuwa na kipengele kimoja, ukishindwa kulipa kwa awamu kodi yote ndani ya miezi 2, kiwango ambacho tumekupangia, basi ile ofa yetu inakufa. Ile notice inafanya kazi ya kutoa kwenye nyumba. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo ili kuweza kutoandika notice kila siku kwa wateja, na inakuwa kama ni usumbufu pia kwa wateja. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuliweza kufanikiwa sana, kwani tuna wateja ambao walikuwa na madeni milioni 200. Tunavyoongea leo hii walianza tangu mwezi wa 7 kulipa madeni hayo, wanamaliza mwezi wa 8, na hawa watu walipa milioni 30 kila mwezi.
Kwa hiyo mwezi wa 8 atakuwa amemaliza deni lake lote kulipa ambayo ni milioni 200. Kwa hiyo milioni 200 kwa shirika kuipata ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili sio mbaya kwetu sisi. Sisi kwetu ni faida kwa sababu kwanza tumeweza kubaki na mteja wetu, pili mteja wetu anaendelea kufanya biashara, na tatu shirika limeweza kupata pesa zake. Lakini pia kuna wateja ambao walishindwa kuitikia matakwa yetu. Wale tuliweza kuwatoa kwa sababu walishindwa kufuata kama tunavyotaka na tuliona kabisa kwamba hawana uwezo tena wa kufanya biashara na sisi. Wale tuliwatoa na nyumba hizo tumepangisha watu wengine. Lakini pia kuna mahali ambapo tuliweza sisi kuwapa motisha wateja. Mteja kushindwa kulipa kodi sio adui wa shirika la nyumba. Wale ambao waliweza kulipa kodi wakamaliza, tulikuwa tunawapa appreciation letter. Tunawapatia barua ya kuwafariji na kuwashukuru kwa kulipa deni. Na hizi barua zimefanya kazi vizuri sana. Na wapo ambao tumeshawapatia wameshamaliza, na kuna barua nyingine ambayo tulisema zitakuwa za kipaumbele, atasaini mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba. Mathalani mteja ambaye tunamdai milioni 200 anamaliza mwezi wa 8, tutapeleka barua hiyo mkurugenzi mkuu wa shirika la nyumba aweze kuisaini kama appreciation ya kulipa deni lote. Hizi ndizo tekniki za kuweza kufanya biashara na wateja wetu. Tusiwe kama ni viongozi tu, tubakie pia wafanyabiashara wakati tunafanya kazi kwenye mikoa yetu. Lakini pia mwanahabari, kuna jambo ambalo tumeweza kulifanya kwa spidi sana. Kulikuwa na malalamiko mengi ya matengenezo. Kodi nyingine zilikuwa zilipwi kwa sababu watu walikuwa wanalalamika nyumba zitengenezwe. Tuliweza kuweka mkakati wa kutengeneza nyumba zote ambazo zilikuwa na matatizo ya kuvuja, matatizo pia ya miundo ile ya taka, matatizo pia ya rangi ambayo ilikuwa zimekufa kabisa ndani ya nyumba. Kwa hiyo tulienda kuanza kutengeneza nyumba ndani zile ambazo zilikuwa zina matatizo makubwa na wateja walikuwa wanakataa kulipa kodi. Kwa hiyo kwa kutengeneza zile nyumba tulifanikiwa na ziliongeza ari ya wapangaji wetu kulipa kodi. Na hii imesababisha mkoa sasa hivi tunauendesha kiurafiki zaidi, sivyo kama tulikuwa tumeanza mkoa huu.
Hongereni sana kwa hilo na kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa basi kuhakikisha wale wateja wenu ambao walikuwa ni wadaiwa wa muda mrefu ambao wameweza sasa kulipa kodi zao na mnakwenda vizuri. Na nimependa usemi wako unaosema mteja si adui wa shirika, bali mteja ni mteja wa shirika. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi hiki. Unatazama kipindi Maisha ni Nyumba, kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la 40% kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi tumerejea ili kuendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka leo kipindi hiki kiko jijini Dar es Salaam, ni kati kati ya jiji la Dar es Salaam ambapo tunazungumza na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa Dar es Salaam Metropolitan NHC, Nistas Mvungi. Ametupa walau historia fupi ya sababu zilizopelekea kuanzishwa kwa mkoa huu, lakini ni kwa kiasi gani basi wamefanikiwa kukusanya kodi ambayo baadhi ya wateja walikuwa wamelimbikiza, na nini ambacho wamekifanya kwa wateja ambao walikuwa wakidaiwa zaidi hata ya milioni 200. Kabla tujaenda mbali, tupe jiografia ya mkoa huu. Mkoa huu uko eneo lipi na wateja ambao mnahusika nao wako maeneo yapi? Karibu.
Mkoa wetu wa Dar es Salaam Metropolitan upo katikati kama tulivyosema, lakini mipaka yake inaanzia barabara ya Moscow, inapita na barabara ya Libya, inapanda mpaka Bibititi, inaingia barabara ya Azikiwe, inashuka mpaka posta inayojulikana posta zamani kwenye barabara ya mwendokasi, inarudi tena mpaka ilipo JMO kupitia barabara hii ya Samora. Kwa hiyo hiyo ndio jiografia ya mkoa wetu. Ni mkoa ambao umepakana kabisa na bandari.
Sisi tukiwa hapa, wateja wetu kwanza wenyewe ni wateja ambao wanahudumia bandari, na tunajua kabisa bandari ndio kila kitu kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo wateja wakubwa wa mkoa wetu wanatoka hasa wanaohudumia bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini wateja wengine ni wanaohudumia biashara nyingine ambazo zinatoka nje ya nchi kama vile kwenda Kongo, zingine zinaenda Zambia, nyingine zinaenda Uganda. Hao ndio wateja wakubwa ambao tuko nao katika mtaa huu wa hapa Dar es Salaam Metropolitan. Lakini pia tuna wateja wengine ambao tuko nao ambao ni wateja ambao ni wakazi wa hapa. Nyumba hizo 5% ni wateja ambao ni wakazi wa hapa, na wote hawa wanatumia maofisi ambayo ni haya ambayo tunao sisi katika mkoa wa Dar es Salaam Metropolitan.
Na hiyo ndio jiografia ya mkoa huu wa Dar es Salaam Metropolitan ambao umeanzishwa basi katikati kati ya jiji la Dar es Salaam na umemegwa kama alivyotueleza kutoka mkoa wa Ilala na mkoa wa Upanga, na ndio maana inaonekana uko katikati. Lakini wakati wa uanzishwaji wa mkoa huu, ni changamoto zipi ambazo mliweza kukabiliana nazo?
Wakati mkoa unaanzishwa, changamoto zilikuwa nyingi. Changamoto ya kwanza, wateja wetu walikuwa wanashindwa kutofautisha mkoa wa Dar es Salaam Metropolitan hasa na mkoa wa Upanga na Ilala. Kwa hiyo tulikuwa barua nyingine zinaenda Ilala, nyingine zinaenda Upanga, zinarudishwa. Ila tunashukuru ushirikiano ulikuwa ni mkubwa sana kati ya mameneja walioko Ilala na Upanga, kwani barua zilikuwa zimekosewa njia, zilikuwa zinarudi na tunahudumia. Na changamoto nyingine ni kwamba sisi hapa tupo katikati ya jiji, kuwaelimisha watu kwamba huu mkoa unahudumia mipaka yake inaishia wapi na wapi, nao ilikuwa ni changamoto kidogo. Walikuwa na sisi tunapokea tena wanaotoka Ilala, wanaotoka Upanga nao wanakuja kwenye mkoa mpya. Kwa hiyo wateja kidogo walipata usumbufu ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 wateja waliweza kuseto na kujua wao wanahusika kwa mkoa upi na mkoa upi sio wa kwao. Kwa hiyo hizo ilikuwa changamoto kubwa. Changamoto nyingine ya pili ambayo tuliona kwamba ilikuwa inatusumbua sana ni fikra za wapangaji. Mkoa huu ulikuja na matazamio kwamba tunataka sasa mpangaji uwe rafiki, ulipe kodi kwa wakati na umalize madeni yako, na baada ya hapo inabidi uwe unalipa kodi ya mwezi kwa mwezi. Tulikuta tukaona kwamba wapangaji walizoea kuwa na madeni. Wapangaji walizoea kutofuatiliwa wakiwa na kodi ya mwezi mmoja. Hasa hii ileta changamoto kidogo. Ukimfuatilia mwezi mmoja, mbona mwezi bado haujaisha, mnanifuatilia kodi? Lakini hii ilikuwa ni spirit ya mkoa wetu kwamba hata kodi ya mwezi mmoja tunaifuatilia. Kwa sababu kufikia malengo 100% huwezi kuyafikia kama kodi ya mwezi mmoja umeiacha. Ndio maana ilikuwa na changamoto hiyo. Lakini changamoto nyingine ambayo tuliona kwetu sisi ni wapangaji kutokuwa na utayari wa kwenda spidi kama tulivyokuwa tunataka. Tulisema Metropolitan ionyeshe utofauti wake katika utendaji. Metropolitan iweze kukimbia kwa spidi na madeni kumaliza kabla uchumi haujaanza kukimbia. Hasa tulijaribu kuelimisha wateja, tunataka madeni mmalize wakati uchumi unaanza kupendeza kwenye nchi yetu, msio na madeni muweze kupata faida zaidi kutumia nyumba zetu. Nadhani hii ndio ambayo iliwasumbua, ila kwa sasa tunavyoelekea wanaanza kutuelewa. Wanaona faraja kulipa kodi ya mwezi mmoja tu badala ya kulipa na madeni. Na wengine sasa hivi wakiwa hawajalipa kodi, muda umepita, wanaandika barua kabla sisi hatujaweza kuwatembelea. Sasa hivi naona kama tunaanza sasa kuongea lugha moja na wapangaji wetu, na hili ndio ambalo tulikuwa tunataka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam Metropolitan.
Na hilo pia niwape pongezi. Lakini ukitazama mkoa wenu kama ulivyotueleza, uko katikati ya jiji la Dar es Salaam na kila siku majengo mengine makubwa yanazidi kunyanyuka na yanakuwa mazuri zaidi. Mkoa umejipanga vipi kuhakikisha kwamba majengo yake yanaboreshwa zaidi ili kuweza kuleta muonekano ambao unaonyesha kweli hapa ni NHC Dar es Salaam Metropolitan?
NHC Dar es Salaam Metropolitan tunataka tuweze kuitambulisha Metropolitan hasa kwa ukarabati wa nyumba zetu. Kuna nyumba ambazo tunajua kabisa hata tukisema tuzikarabati hazitaweza kufikia kiwango. Tuna majengo 28, haya tumeyapanga kwamba yataenda kwenye uendelezaji upya, redevelopment. Lakini pia kuna viwanja vyetu 6 hivi vitaingia kwenye partnership au na uendelezaji wa shirika la nyumba. Hatutaweza kuviingiza kwenye mchakato huu wa kwetu wa matengenezo. Lakini nyumba ambazo zimebaki zote zitaingia kwenye matengenezo. Ila matengenezo yatakuwa yanaenda kwa awamu. Lakini tunataka sisi kidogo tuna utofauti katika kufanya matengenezo ya nyumba hizi. Tutakuwa tunafanya matengenezo kupita barabara kwa barabara. Kwa sababu ukifanya matengenezo kwenye nyumba kama moja tu, afu mengine yote yaliyozunguka ni machakavu, mwananchi hawezi kuona kwamba kuna kazi imefanyika. Tumeshaandaa tayari mpango mkakati wa matengenezo ya nyumba kwenye mtaa wa Zanaki. Tunaanza na mtaa wa Zanaki. Mtaa wa Zanaki tuna nyumba nyingi, tuna nyumba 30 katika mtaa wa Zanaki. Sisi ndo tuna nyumba nyingi kuliko watu wengine wote.
Huu mtaa tumeshaandalia tayari makadirio yake, utatugharimu shilingi 5.6 bilioni, bilioni 5.6 kwa ajili ya kutengeneza tu mtaa mzima ukae upendeze katika kiwango. Baada ya hapo tutaenda mtaa wa Morogoro ambao ni mkubwa nao, tutapita na mtaa pia wa Jamhuri. Baada ya hapo tutapita mitaa midogo, mitaa midogo kama mitaa ya Moscow, mitaa ya Libya, mitaa ya Zikiwe na mitaa ya Samora. Hii ni midogo kwetu sisi. Kwa hiyo mitaa mikubwa ndio tunaanza nayo. Kwa hiyo wananchi na wapangaji wetu tunaomba tufahamu hilo. Tutaanza kutembea na mtaa wa Zanaki tuone NHC inaweza kupendeza na kupendeza jiji kupitia mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo matengenezo yetu sasa hivi kwa mwaka ujao ni kutengeneza nyumba zetu sasa zipendeze na ziweze kuvutia kwenye mji huu.
Hongera sana, na inaonekana katika hili wewe pamoja na timu yako mmejipanga vyema ili kuhakikisha haya ambayo umetuambia hapa yanakwenda kupendezesha zaidi nyumba ambazo ziko katikati ya jiji hili la Dar es Salaam katika mkoa wa NHC Dar es Salaam Metropolitan. Tuangalie kwa upande wa wateja sugu, madeni yale sugu ya wadaiwa ambao mara nyingi imekuwa ikipigiwa kelele hili. Ninyi kama mkoa mmejipanga vipi kuhakikisha sasa hata yale madeni ya zamani kwa wateja sugu mnaweza kuyakusanya kwa wakati?
Madeni ya zamani wateja sugu. Tulikuwa tunasema huu ni mkoa mkubwa na kweli ni mkoa mkubwa na wateja sugu pia. Wateja sugu, mikakati yetu ni kwamba baada ya kushughulikia waliokuwepo ndani ya nyumba zetu, sasa hivi sasa tunatoka tunaenda wateja ambao walihama. Wateja ambao walihama wakaacha madeni, tunajua mlipo. Na bahati nzuri wengine ni wapangaji wetu ndani ya nyumba zetu. Mnakuwa wengine mko upande wa mikoa jirani Ilala, wengine mko Upanga, wengine mko Kinondoni na wengine mko Metropolitan. Mikakati unaokuja kwa mwaka wa fedha ujao ni kukusanya madeni yote ambayo wateja waliacha. Na tutakachokifanya kwa wale tutaandikia barua kwanza kuwajulisha tunakudai shilingi ngapi, tunakuomba ulipe, tutakupa na muda wa kulipa, tutakaa na maongozi ya kuongea utalipa kwa muda gani, kama tulivyofanya wateja ambao tuko nao sasa hivi. Na wale ambao watashindwa kuitikia, tutaweza kuwapeleka kwa madalali kwa ajili ya kukusanya madeni yetu hayo. Madalali kama watashindwa, tutabidi tukabidhi kwenye kitengo cha sheria kwa ajili ya kufungua mashtaka mahakamani ya madai tuweze kulipa hizi hela. Hizi hela za serikali na nyumba ulitumia, na wengine mlipata maendeleo kupitia nyumba hizi za serikali. Kwa hiyo mnatakiwa mlipe hela zote ambazo mmeziacha na madeni tutakusanya yote. Kwa mwaka wa fedha ujao, priority ya kwanza katika Metropolitan ni kukusanya madeni yaliyokimbiwa na wateja. Tunaomba popote mlipo mjisalimishe ili muweze kulipa madeni hayo ya serikali. Hayo hatuwezi kuyaacha, kwani wananchi wanahitaji nyumba, nyumba za bei nafuu zinajengwa kupitia madeni ambayo mmeacha.
Popote ulipo ndugu yangu, utafikiwa tu kwa ajili ya kuweza kulipa deni ambalo umeliacha. Mvungi, hebu tuambie, katikati ya jiji la Dar es Salaam kuna baadhi ya viwanja ambavyo viko wazi na vingine vimeonekana kwamba vinatumika kwa ajili ya parking za magari. Baadhi ya watazamaji wetu wamekuwa na maswali juu ya hili na hata wapangaji wetu. Hebu toa ufafanuzi.
Viwanja ambavyo mnaviona viko wazi kwa sababu kulikuwa na mkakati jinsi gani wa kuviendeleza katika ubora zaidi. Ndio maana shirika lilikuwa limesimama, halikuendelea kuviendeleza. Lakini kwa sasa hivi shirika sasa linaenda kuviendeleza viwanja vyote. Kwa wale ambao ni wapangaji, tunafahamu kabisa walipewa kwa muda wa mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo watapewa taarifa, na tukipata wateja wa kuendeleza na shirika la nyumba tutaviendeleza. Kwa sisi mkoa wa Metropolitan tuna vakwetu 6. Hivi viwanja 6 tunataka tuone majengo mazuri ya kisasa, na kimoja kiko nyuma ya jengo la Metropolitan ambacho kinaangalia baharini. Tunategemea kuona jengo la kisasa la mwaka huu wa 2022 likiwa linapepea katika uwanja huo. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu atatoa tamko rasmi lini tunaanza sasa kukimbizana na maeneo hayo kuyajenga, na sisi kama mkoa tayari tumeshapeleka mapendekezo viwanja vyetu viweze kupata kipaumbele ili viweze kupata wateja na kuvijenga vyote na tuone majengo ya kisasa zaidi.
Mvungi, wako baadhi ya wafanyabiashara lakini hata wajasiriamali ambao wanatamani kuweka ofisi zao katikati ya jiji hapa. Vipi kwa upande wao, unatoa wito gani? Na je, nafasi hizi zipo? Kama zipo, huyu mtu afanye nini basi ili naye aweze kupata fursa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya kupata fremu ama jengo la biashara?
Mwanahabari, ulivyoingia kwenye ofisi ulikuta kuna wateja wamekaa na walikuwa wanahudumiwa. Wale wateja walikuwa wanahudumiwa sio wateja ambao wamekuja kwa ajili ya madeni ya kodi. Wale tunaita ni wateja wamekuja kibiashara, wanataka maeneo ya kuendesha biashara. Kila siku tunatoa sehemu za biashara sio chini ya 3 mpaka 5 kwa wateja wetu.
Na leo umeona walikuwa wamekaa na maofisa wanaelimishwa wapi pazuri, wapi pabaya. Tulikuwa na maeneo ya kuendesha biashara tangu mkoa ulivyoanza 186. Sasa hivi yamepungua, yamebakia 128. 128 yako sokoni. Yako ni majengo mapya na majengo mengine ya zamani. Na kodi zetu ni nafuu. Tunakaa tunaongea. Msije mkasema kodi za shirika la nyumba zimebakia kama zilivyo tu. Hapana. Unakuja tunaongea, unachukua eneo kubwa tunafanya business. Unachukua eneo dogo tunafanya business. Tuna bargain mpaka price zetu pale ambapo inawezekana tukabagain. Lakini katika kitu ambacho tunachokifanya sisi tunataka twende sambamba na soko linavyotutaka, na kodi zetu tunajua kabisa ziko chini ya soko. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka ofisi, tuna sehemu 128 kwa ajili ya maofisi pamoja na maduka. Tunaomba mje muweze kuzichukua, kuzipanga. Ziko chache. Tutoka 186 sasa hivi 128. Muda mfupi tutakuwa hatuna tena maeneo kama hayo.
Ili aweze kufika na kuweza kupanga, ni utaratibu upi ambao anatakiwa afanye huyu ambaye anahitaji kupata jengo kwa ajili ya kufanya biashara hata kama ni flame?
Utaratibu ambao uko sasa hivi tunaotumia sasa hivi, kwa sababu wahitaji ni wengi na maombi ni mengi, sasa hivi tumebadilisha kidogo. Unajaza fomu yako ya kuomba maombi, unapomaliza fomu yako kuomba maombi utaonyeshwa sehemu unayotaka, sehemu mbili tatu, utachagua sehemu moja. Unavyoendelea kuprocess sehemu yako ya kuchukua nyumba, kupanga, na sisi tunaanza kukuandalia nyaraka nyingine kwa ajili ya kukupangisha. Ukiwa tayari tunakupa ofa yetu ya kupanga nyumba, na hiyo unapewa on the spot. Ukishapatiwa ofa yako then unalipa. Ukilipa tunakupa mikataba. Mteja haambiwi aje kesho. Kwenye swala la kupewa sehemu ya kuendesha biashara, tunajua kabisa wewe tayari umeshamofaa biashara, ushajicommit sehemu nyingine, tunataka uchukue nyumba on the spot. Kwa hiyo sasa hivi mteja akifika harudi kesho, anapewa mpaka nyumba yake siku hiyo hiyo, kwani zipo nyumba na tunataka zote zipangishwe.
Na pamoja na hilo, unatoa wito gani kwa wapangaji ambao wako ndani ya mkoa wa NHC Dar es Salaam Metropolitan?
Kwa wapangaji wetu kwa sasa tumeshafikia mahali pazuri tangu mkoa uanze, na sasa hivi tunafanya biashara na nyie. Tunaomba ofisi ya Metropolitan muichukulie kama ni ofisi ya kuweza kuwapatia huduma ya maeneo ya ofisi, maeneo ya maduka na makazi pia. Na mnapofika ofisini msiwe na wasiwasi wote ule. Watendaji wetu wapo kuwahudumia kwa haraka iwezekanavyo. Na pia tunawaomba wale ambao wanadaiwa kodi waweze kulipa kodi kwa wakati. Wale ambao wana madeni waweze kulipa madeni yote ili waweze kuendesha biashara zao bila bughudha, kwani hapa tunafanya biashara. Nyie mnatumia maeneo yetu, mnafanya biashara, mnapata pesa, na shirika la nyumba nalo linakupatia eneo na liweze kupata pesa ili kuweza kuhudumia wananchi katika anga nyingine kama vile kujenga nyumba za bei nafuu, kujenga makazi mengine na kujenga pia nyumba za biashara nyingine. Kwa hiyo tunawasihi sana, lipeni kodi kwa wakati kwa maendeleo ya taifa letu.
Lipa kodi kwa wakati kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini ni kushukuru sana wewe mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Shukrani nyingi ziende kwake Nista Simvungi, meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Metropolitan ulioko katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mengi umeyasikia, lakini sanjari na hilo anawaalika kwa namna moja ama nyingine kwa wale ambao wanahitaji kufanya biashara, nafasi zipo, lakini nafasi hizi inabidi uchangamke kwa sababu kila mmoja anahitaji, zikiisha usije ukatoa lawama. Mimi naitwa Domina Rwemanyila, nimeshirikiana na wenzangu kuleta kipindi hiki. Sisi ni Shirika la Nyumba la Taifa. Panapo majaliwa tukutane juma lijalo.